Bunge kwa ajili ya kunihoji kuhusu tuhuma za kudharau Spika na Bunge pamoja na kupitia vielelezo vya ushahidi nilivyoviwasilisha kwa Spika kuhusu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kusema uongo bungeni kuhusu swala la utoaji wa vibali vya sukari. Baada ya kamati hiyo kuwasilisha taarifa hiyo bungeni na kutoa maamuzi na mimi ya kusimamishwa kuhudhuria vikao 15 mfululizo vya Bunge. Awali wakati Mheshimiwa Spika ameagiza kamati ya kwenda kushughulikia mambo haya pamoja na mambo mengine, alisema kuhusiana na jambo hili, alisema Mheshimiwa Spika, na nukuu Hansard ya tarehe 18 Juni 2024, na nukuu, Waheshimiwa wabunge, kifungu cha 26 D cha Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura 296, yani the Parliamentary Immunities Power and Privilege Act Cap 2096, kinazuia kitendo cha kumkosea heshima Spika kwa maneno au kwa matendo. Kifungu cha 26E kinazuia vitendo vya dharau kwa mwenendo wa shughuli za Bunge. Aidha, kifungu cha 34 1G kinazuia kuchapisha kwa umma taarifa zilizoandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni pasipo kupata kibali cha Bunge na kabla ya taarifa hizo hazijawekwa mezani. Waheshimiwa wabunge, kitendo cha Mheshimiwa Mpina kinakwenda kinyume na kifungu cha 29D na E, kifungu cha 34 1 na G vya Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura 296. Waheshimiwa wabunge, baada ya kutafakari mazingira ambayo swala hili limejitokeza, alichokifanya Mheshimiwa Mpina tarehe 14 Juni 2024, kwa maoni yangu kuwa Mheshimiwa Mpina amekosea Spika, vile vile amelikosea Bunge. Hii ni kwa sababu amepoka fursa ya Spika na Bunge kutumia mamlaka waliopewa kikanuni kufanyia kazi ushahidi aliyoutoa bila kuendeshwa na mashinikizo kutoka kwa umma ambao unaendelea kujadili ushahidi huo hadi na kutoa hukumu hadi leo. Mwisho wa kunukuu. Baada ya maelezo hayo ya Spika, aliagiza kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge kushughulikia tuhuma hizo mbili. Moja, tuhuma zangu dhidi ya Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kusema uongo bungeni. Lakini la pili ni tuhuma za Spika dhidi yangu kuwa nimemkosea Spika, nimelikosea Bunge kutokana na kuzungumza na waandishi wa habari baada ya kuwasilisha ushahidi wa nyaraka na vielezo kwa Spika. Nilihudhuria vikao vya kamati ya Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge na kutoa maelezo yangu kikamilifu kama ambavyo ilivyoagizwa. Uchambuzi wa kasoro katika taarifa ya kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge iliyowasilishwa bungeni tarehe 24 Juni 2024 kuhusu makosa ya kinidhamu. Moja, kuhusu mashtaka, kamati inaeleza kuwa ilirejea Hansard ya nakala halisi ya taarifa ya Spika na kujiridhisha kuwa vifungu vya 29 26D na E na 34 1 na G cha Sheria ya Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge kanuni ya 84 1 J na K ambavyo vifungu vinavyoeleza makosa yanayotuhumiwa kufanywa. Ukirejea taarifa ya Spika aliyoitoa bungeni tarehe 18 Juni 2024 inaeleza kuwa, na nukuu kwenye Hansard na video, Mheshimiwa Spika, vitendo vya Mheshimiwa Mpina kinakwenda kinyume na kifungu cha 29D na E na kifungu cha 34 1 na G cha Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura 296. Mwisho wa kunukuu. Je, kamati inukuu Hansard na taarifa ya Spika kama ambavyo wamekiri wenyewe kwamba walirejea taarifa ya Spika, lakini na kwenye Hansard ambako mimi nimekiuka na nimekwenda kinyume na kifungu cha 29D na E na kanuni ya 81 1 J na K ya kanuni za kudumu za Bunge toleo hiyo. Kamati ilitoa wapi hizo tuhuma mpya tofauti na ambacho Mheshimiwa Spika alichoagiza? Kama kulikuwa na makosa ya kibinadamu katika taarifa ya Spika bungeni, basi taarifa ya kamati ingeeleza Bunge juu ya makosa hayo, kwa sababu Spika alikuwa very clear wakati anasoma mashtaka yangu na aliwasomea wabunge hadharani kwamba waheshimiwa wabunge, kitendo cha Mheshimiwa Mpina kwenda kinyume na kifungu cha 29D na E na kifungu cha 31 cha 30 cha 34 1 G cha Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura ya 296, na sio hizo tuhuma ambazo zimekuja kuongezwa baadaye kwamba eti ni kifungu cha 26D na E na kanuni ya 84 1 na J na K. Hawa watu wa kamati ya maadili walivipata wapi vifungu hivi wakati katika tuhuma ya Spika hazikuwepo? Kuhusu kifungu cha 29D na E cha Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge ambayo Mheshimiwa Spika ndio aliyorejea mimi kunituhumu nayo.
Moja, kifungu cha 29D cha Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura ya 296 hakiendani na maudhui ya tuhuma zilizotolewa katika taarifa ya Spika. Kifungu cha 29D kinazungumzia makosa ya waandishi wa habari wanapoingia katika vikao vya Bunge bila kufuata utaratibu. Kifungu cha 29D kinasomwa kama ifuatavyo. Naweza nikakisoma kwamba any person attends any sitting of the assembly as representative of any news reporter after the general permission granted under any order to the representative of the news reporter has been revoked, commit an offense and is in conviction is liable to the fine of not exceeding 5,000 shillings or to imprisonment for a term of not exceeding 6 months or both. Kifungu hiki hakitengenezi kosa la kinidhamu wala jinai yangu, kwani kinahusu waandishi wa habari. Hivyo si sahihi Mheshimiwa Spika kunituhumu kwa tuhuma za makosa ya waandishi wa habari wanapokuwepo ndani ya Bunge, huku akijua mimi ni mbunge na ni mbunge wa jimbo la Kisesa na ninaingia bungeni kwa utaratibu na sheria zilizowekwa kikanuni, lakini akijua pia kuwa bunge halina mamlaka ya jinai chini ya kifungu cha 13 1, 3, 4, 5 na 6 ya Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge. Kwa hiyo hata kama lingekuwa kosa chini ya hiyo, sheria inasema bayana kwamba swala hili la kufanya makosa kuingia ya waandishi wa habari wanapokuwa wameingia maeneo ya bunge, basi wakikomiti makosa hayo sio makosa ya kinidhamu, ni makosa ya jinai, na jinai haishughulikiwi na bunge. Mnajua utaratibu wa jinai inavyoshughulikiwa. Lakini B yake ni kwamba kifungu cha 29D alichokinukuu Spika katika Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura ya 296, hivyo hakuna kifungu cha 29D katika Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura ya 296. Hivyo inaacha maswali mengi. Kwa nini Mheshimiwa Spika anituhumu na kunihukumu kwa kifungu cha sheria ambacho hakipo na kwa makosa ya nidhamu ambayo hayapo? Kifungu cha 34 1G cha Sheria ya Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge sura ya 296. Vile vile kifungu cha 34 1G cha Sheria ya Kinga, Madaraka na Haki za Bunge sura ya 296, hiki hakihusiani na machapisho ya kila taarifa, mbali kinahusu kosa la kuchapisha kwa umma taarifa zilizoandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni, ya it is expressly not implied. Kifungu hiki hakihusiani na kosa la kinidhamu, mbali ni kosa la jinai kwa mtu yoyote anayechapisha taarifa rasmi zilizoandaliwa kwa madhumuni ya kuwasilishwa bungeni, na taarifa yenyewe ikijieleza kwamba ni lazima iwe expressly, yani ni mahususi rasmi, yani document ile lazima iwe ni mahususi kwa ajili ya kupelekwa bungeni, kuwa imeandaliwa kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni. Wasilisho langu kwa Spika nililotoa maelezo ya kuwasilisha vielelezo vya ushahidi vya uongo bungeni, kikanuni haliwezi kuwa taarifa rasmi ya bunge. Yaani mawasiliano kati ya mbunge na spika wake haziwezi kuwa taarifa rasmi kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni. Huo ni mchakato, ni mawasiliano ya kawaida kama mbunge ambaye anaweza kawasiliana na waziri, kama mbunge ambaye anaweza kawasiliana na rais, kama mbunge ambaye anaweza kawasiliana na taasisi zingine. Aidha, kwa mujibu wa kanuni ya 70 ya kanuni ya kudumu ya bunge toleo la 223 vinabainisha kuwa uthibitisho wa uongo sio jambo la siri, laweza kutolewa bungeni ambapo vyombo vya habari vipo na wananchi wanafuatilia, na hakikatazi kama spika atatoa muda zaidi wa uwasilishaji huo. Hivyo kanuni ingeweza ama kuyasemea bungeni mbele ya vyombo vya habari na wananchi wakiwa wanafuatilia na kuyasikia, ama kuyatolea mbele ya vyombo vya habari baada ya wakati ninayawasilisha kwa spika. Hata hivyo, upo ushahidi kuwa wapo wabunge ambao wamekuwa wakitoa ushahidi na vielelezo na kuvisoma ndani ya bunge mbele ya waandishi wa habari, na ushahidi kuendelea kuripotiwa na kujadiliwa na umma na umma nje ya bunge na kabla hata maamuzi ya bunge, lakini hawajawahi kushutumiwa kinidhamu kwa kuliingilia bunge. Mfano, tarehe 3 Juni 2024, Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, mbunge wa jimbo la Simanjiro, alitoa ushahidi bungeni na kwenda mbali zaidi kusoma baadhi ya barua bungeni ambapo vyombo vya habari vilikuwa vinafuatilia, lakini hakuweza kuchukuliwa hatua yoyote na mamlaka ya bunge. Wasilisho langu ambalo halikujikita hata kusoma vielelezo husika kama wanavyofanya wabunge wengine mbele ya vyombo vya habari kuwa sikutenda kosa lolote, sikuvunja kipengele chochote cha kanuni ya 70 ya kanuni za Kudumu za Bunge toleo la 2023 ambacho ndio msingi wa agizo la Mheshimiwa Spika la tarehe 14 Juni 2024. Aidha, bila kuasili ufafanuzi hapo juu, maelezo niliyoyatoa na kutangazwa kwenye vyombo vya habari kuhusu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe alisema uongo alikuwa nje ya sheria, na kwa kuwa wajibu wangu kulinda uvunjifu wa katiba chini ya ibara ya 13(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo haijampa kinga waziri tajwa kuvunja sheria. Hata hivyo, vielelezo nilivyowasilisha kwa Spika sikuvitoa na kuvichapisha kwenye vyombo vya habari kwa kuwa nilijua huenda baadaye vikatumika kwa ajili ya kamati, kikatumika baadaye labda mahakamani, lakini ikatumika pia wakati bunge, labda bungeni. Kilichowasilishwa kwenye vyombo vya habari ni maelezo yangu juu ya vielelezo nilivyoviwasilisha kwa Spika, lakini vielelezo hivyo havikuchapishwa na gazeti lolote na wala havikusambazwa mahala popote, kwa sababu nilijua pengine vielelezo hivyo vikatumika kwa ajili ya labda Spika ataamua ziende kwenye kamati au ziende kwenye bunge au pengine mahakamani. Kwa hiyo nilifanya hivyo, si kwamba sheria ilikuwa inanikataza kuvitoa kwa sababu, lakini nilitumia hiyo busara katika muda ule ambao tunawasiliana mimi na Spika. Hakuna kanuni ya bunge iliyokuwa inanikataza wala si sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge kwamba ilikuwa inanikataza kuvitoa vitu hivyo. Misingi ya mabunge yote duniani likiwemo bunge la CPA, lakini bunge la IPU ambao Mheshimiwa Spika ni rais wake, zimejengwa katika msingi wa uwazi. Huwezi ukazungumza shughuli za wabunge wakazifanyia kuizani. Wabunge wanatakiwa kufanya kwa uwazi, lakini wanatakiwa kuwajibika kile wanachokisimamia. Mwishowe lazima umma waulize, lakini lazima iwe ni ukweli, wafuatilie kuhusu ukweli, wafuatilie kwa demokrasia. Kwa hiyo this is a major principles ya mabunge duniani kwamba ni lazima kuwepo na uwazi, lazima kuwepo na ukweli, lazima kuwepo na uwajibikaji, lazima kuwepo na demokrasia. Kwa hiyo inashangaza kuona spika ambaye anasisitiza mambo kufanyika gizani. Kanuni ya 83(2) ya kanuni za kudumu la Bunge toleo la 2023, taarifa ya spika imeeleza adhabu iliyopo katika kanuni ya 83(1). Adhabu zilizotolewa katika kanuni hiyo ni kama ifuatavyo. Moja, Mheshimiwa Spika alitaja kwamba nituhumiwe nipewe adhabu chini ya kanuni ya 83(2) wakati tu anatangaza makosa yangu. Moja, A ilikuwa ni kumwonya mbunge huyo na kumtaka ajirekebishe, lakini B ni kumwamuru mbunge huyo kutoka nje ya ukumbi wa bunge mara moja au abaki huko kwa muda uliosalia wa kikao, na C ni kumsimamisha kuhudhuria vikao visivyozidi 10 mfululizo. Bila kujali kuwa kanuni aliyoirejea inataka adhabu tatu tofauti. Kitendo cha Mheshimiwa Spika kurejea kanuni hiyo ya 83(2) lakini akarukia kipengele cha tatu na kuacha vipengele vya A na B inaleta tafsiri kuwa Mheshimiwa Spika alikuwa anaielekeza kamati adhabu gani iamuliwe. Kauli hiyo ya Mheshimiwa Spika inafanya kamati ikose uhuru wa kumshauri aina gani ya adhabu itolewe kutegemeana na ukubwa wa adhabu kwa kutegemea na kosa lililofanywa na mtuhumiwa kama lipo, na kwamba alitoa hukumu kabla ya mimi sijasikilizwa na kamati aliyoiagiza kwenda kunihoji. Aidha, adhabu katika kanuni ya 83(2) inaelezwa kuwa kwa mujibu wa fadhili ya kanuni ya 83(1) ABC, ambayo makosa yaliyotajwa ni makosa tofauti kabisa na yasiyohusiana na mimi kuzungumza na waandishi wa habari. Katika taarifa ya Spika hakuna mahala popote alipoweka rejea ya mimi kuvunja kanuni yoyote ile ya Bunge wakati akitoa taarifa yake bungeni. Lakini kifungu cha 29D na E ambacho yeye ndio ambayo pia baadaye kimekuwa referred. Kifungu cha 26D na E cha sheria ya haki, kinga na madaraka ya Bunge sura 296, kifungu cha 26D cha sheria ya kinga na haki ya madaraka ya Bunge sura 296 kilichoongezwa kinatumika tu pale ambapo wasilisho langu lingekuwa linamlenga spika, yani disrespect in the speech, disrespect in speech or manner to the speaker. Ni najiuliza, je, wasilisho langu dhidi ya waziri wa kilimo na lililolimalizia kwa kumpongeza spika kwa uzalendo wake linahusika vipi na kumvunjia heshima spika? Vile vile kifungu cha 29E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura 296 kilichoongezwa pia hakihusiani na wasilisho langu.
Mbali kutenda kitendo kwa lengo la kuonyesha utovu wa nidhamu kwa mwenendo wa bunge, kamati ya bunge au yoyote aliyeketi katika kamati ya bunge hizo. Kwa hiyo hii kifungu hiki cha 29E chenyewe kinazungumzia wakati bunge likiwa kwenye proceedings, wakati bunge likiwa linaendelea, halafu labda sasa kuna swala linatendeka ambalo ni lisilo la kinidhamu kwa mbunge, ndio inafanyika hapa. Sasa mimi nilikuwa nje ya bunge na nilikuwa nafanya shughuli zangu za kibunge. Kwa hiyo kanuni hii kwa namna yote ile haihusiani na makosa ambayo baadaye yamekuja kuelezwa kwamba mimi nimetenda makosa. Kwa kuwa wasilisho langu halishambulii wala halihusiani na mwenendo wa bunge, mwenendo wa kamati ya bunge wala yoyote aliyeketi katika kamati hizo, mbali linahusiana na tuhuma za uongo mbele ya bunge. Ni dhahiri kuwa kifungu hiki hakihusiani na wasilisho langu katika vyombo vya wasilisho langu halihusiani na kifungu hiki kilichotajwa hakihusiani na wasilisho langu nililolitoa katika vyombo vya habari. Na kwa ufafanuzi zaidi, kifungu cha 29D na E kwa muktadha wa kifungu chote cha 29A mpaka E vinahusu pale ambapo kikao cha bunge kinaendelea au kikao cha kamati kinaendelea au usikilizwaji wa shauri umeletwa au uko mbele ya kamati, na ndio maana ya matumizi ya neno any person, na haihusishi mawasiliano ya moja kwa moja kati ya mbunge na spika yanayofanyika nje ya vikao husika, na inahusisha ushahidi wa mashahidi na inahusisha ushahidi na mashahidi wanaofika mbele ya kikao cha bunge au mbele ya kamati husika. Ndio mantiki ya kuwekwa katika sehemu ya tatu, yani part 3, kuhusu ushahidi kwenye sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge. Kipengele hiki, vifungu hivi vya 26 D na E viko katika pati ya tatu ambayo inazungumzia mambo ya ushahidi. Ni lazima kifungu vyote katika eneo hili visomwe kwa pamoja na kifungu cha 15(1) cha sheria. Hivyo kitendo cha mimi kuongea na waandishi wa habari haihusishi kuvunjwa kwa kifungu cha 29, cha 26D na 29 na 26E cha sheria ya haki, kinga madaraka na madaraka ya bunge sura 296. Kwa kuwa kifungu 29 26D na E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge sura 296 sura 296 havihusiki katika kushughulikia tuhuma nilizopewa, na kwa kuwa ni msingi wa kisheria kuwa mtu hawezi pewa adhabu kwa sheria isiyokuwepo ama isiyohusika. Hivyo basi haikuwa halali kusingiziwa na kutuhumiwa bila makosa yoyote. Kanuni ya 81 ya 84 1 J na K ya kanuni ya kudumu za bunge toleo 223. Nikianza na kanuni tajwa ya 84 1 J, hii inahusika na matendo ambayo yanahusisha hadhi ya bunge na sio hadhi ya mtu ama mamlaka yoyote. Kitendo na maelezo niliyoyatoa hakuna namna yoyote kinaligusa bunge wala kinamshushia hadhi wala hata mahusiano ya shughuli ya mbunge, kwani bunge lilikuwa linahusika na taarifa rasmi ya spika atakayoiwasilisha bungeni. Kwa kuwa nina wajibu wa kuisimamia serikali katika kutekeleza sheria na kulinda heshima ya bunge katika utunzi wa sheria, na kwa kuwa kilichofanyika kiligusia sheria zilizodharauliwa bila kujali wala kuheshimiwa mamlaka pekee ya bunge ilizozitunga, kitendo changu kililinda heshima ya bunge. Kitendo cha mimi kufichua waziri aliyekuwa amevunja sheria za bunge ilikuwa ni kitendo cha kulinda heshima za bunge. Haiwezi kubadilishwa ikawa kwamba mimi niliyefichua waziri ambaye amevunja sheria za nchi akafanya manunuzi ya sukari na kutoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi, nje ya utaratibu uliowekwa kisheria, ikageuzwa kwamba mimi tena ndio nimelizalilisha bunge, mimi ndio nimemzalilisha spika. Haikuwa sawa, ni uonevu wa hali ya juu sana. Kifungu cha 84 hicho kinaeleza na Na kinaendelea kusema, lakini aidha kanuni ya 84 imeongezwa nje ya taarifa ya spika na Hansard za bunge, inahusiana na utomvu mkubwa wa nidhamu, kosa lisilo msingi wa malalamiko ya spika na haihusiani na taarifa ya spika iliyoelekeza kamati ili izingatie kanuni ya 83. Sasa spika alisema izingatiwe kanuni ya 83, kamati imeenda kuja na kanuni ya 84, maana yake wamekuja na kosa jingine zaidi ambalo hata mheshimiwa spika kulitaja kwenye nani yake. Na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa bungeni na kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge, haijaainisha utetezi wangu wa kusema na wa maandishi niliyoutoa katika mahojiano na kamati husika, jambo ambalo linanipa maswali mengi ya kujiuliza kulikoni. Hii inathibitisha kuwa kamati ilizingatia hukumu ya spika aliyoitoa bungeni tarehe 18 Juni 2024 kwa kurejea vifungu visivyokuwepo na visivyohusika kabla hata ya kunisikiliza. Kauli ya spika kwamba maoni yake Mheshimiwa Mpina amemkosea spika na vile vile amelikosea bunge. Kwa mujibu wa sheria ya haki asili, the Laws of Natural Justice Audit Alteram Partem. Kauli hii ya Mheshimiwa Spika, moja, tayari ameshatoa hukumu kuwa mimi ni mkosefu na adhabu ameitoa kuwa ni kufungiwa vikao visivyopungua 10, jambo ambalo ni kinyume cha sheria na kanuni za bunge ambazo zinataka hukumu itolewe baada ya mtuhumiwa kusikilizwa. Adhabu iliyopendekezwa na spika ndiyo hiyo iliyokuja kupendekezwa na kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Hii ni uthibitisho kuwa kamati hiyo haikuwa huru kushughulikia swala hilo, kwa sababu spika siku hiyo alipokuja tarehe 10, alipokuwa anatangaza taarifa yake alisema moja kwa moja kwamba kosa hili Mheshimiwa Mpina anaweza kufungiwa mikutano vikao 10. Kwa hiyo kamati nayo imeenda kuja hivyo hivyo. Kwa hiyo ni uthibitisho kwamba alichokuwa anakisema spika bungeni wameenda kukopi hivyo hivyo na kamati, hata bila kuangalia gravity ya makosa yaliyokuwa yametendeka kama yapo. Ni maoni yangu kuwa spika angepaswa kuomba ushauri kwa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kama kitendo changu cha kuzungumza na vyombo vya habari juu ya uongo wa mbunge aliyoufanya bungeni kimekiuka sheria na kanuni zinazoongoza bunge kabla ya kutoa hukumu na adhabu kwangu. Alichokifanya siku ile, anatoa taarifa yake, alitoa adhabu siku hiyo hiyo, akatoa na hukumu siku hiyo hiyo, alafu akasema sasa nendeni mkamsikilize. Sasa nikasikilizwe nini wakati wewe tayari umeshatoa hukumu kwamba huyu atafungiwa vikao 10, na ukasema na makosa aliyoyafanya, ukasema mpaka na kifungu alichokivunja, alafu unasema kamati ikashughulikie. Alikuwa anaiambia kamati ikashughulikie jambo gani wakati yeye ameshahitimisha kuwa mimi ni mkosaji? La pili, spika kuwa mlalamikaji na mtoa tuhuma. Yaani wakati huo spika alivyoonekana bungeni tarehe hiyo tarehe 18 ni kwamba yeye alionekana siku hiyo ndio mlalamikaji, lakini ndio mtoa hukumu. Na kwa namna alivyoeleza tuhuma inaonyesha wazi kuwa ni mlalamikaji. Kwa nafasi yake spika kuwa mlalamikaji na baadaye kuwa mwamuzi inaleta mashaka makubwa juu ya kutendewa haki katika mashtaka haya, kinyume na misingi ya haki ya asili unaomtaka mlalamikaji asiwe mwamuzi. Licha ya Mheshimiwa Spika tarehe 18 Juni 2024 akiwa mlalamikaji yeye mwenyewe, lakini ndio mshtaki yeye mwenyewe, lakini ndio mtoa hukumu yeye mwenyewe, kunihukumu bungeni kuwa nimekosea yeye na nimelikosea bunge na ninastahili adhabu ya kufungiwa vikao 10 mfululizo, lakini tarehe 24 Juni 2024 akawa hakimu tena. Yaani huyo huyo aliyesema bwana wewe nakulalamikia na ninakushtaki na ninakuhukumu tarehe 18 Juni 2024, ilipofika tarehe 24 Juni 2024 akawa tena ndio mwamuzi tena. Kwa sababu katika tuhuma hii aliyekuwa analalamikia ni spika, sio mtu mwingine. Sasa kama spika alikuwa mlalamikaji na mwendesha mashtaka huyo huyo na akatoa hukumu siku hiyo hiyo, anapataje tena wasaa leo ya kuja kuliongoza bunge juu ya tuhuma ambazo amezilalamikia yeye? Alikalia kiti tarehe 24 Juni 2024, alikalia kiti na kuongoza kikao cha bunge kuhusu tuhuma hizo, jambo ambalo mimi kama mtuhumiwa siwezi kutendewa haki kwa namna yoyote ile. Wewe unashtakiwa na jaji, unashtakiwa na hakimu, alafu anakushtaki, alafu anaenda kukaa kwenye kiti chake tena cha kukuhukumu. Sasa utaponea wapi? Kwa hiyo ilikuwa lazima nihukumiwe. Kilichotokea tarehe 18 nikatuhumiwa na nikahukumiwa Ndio nilikuwa nimeshahukumiwa tayari bila hata kusikilizwa. Vitabu vyote kuanzia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hairuhusu mtu kuhukumiwa bila kusikilizwa. Wakati anatoa kauli hizo za hukumu alikuwa amezingatia nini? Wakati anajua kabisa kanuni zetu za bunge haziruhusiwi mtu kuhukumiwa bila kusikilizwa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano na sheria zote za nchi, natural justice iko pale pale, mtu lazima apewe nafasi ya kusikilizwa. Lakini vikao ambavyo yeye ni vya kumshauri alikuwa tayari ameshavielekeza anataka nini. Kwa hiyo ile kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge ilichoenda kufanya ni kuandika tu kile spika alichokuwa amekiongelea tarehe 18 Juni 2024. Kwa mujibu wa sheria na kanuni za bunge, kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge inamshauri spika kuhusu tuhuma na hatua za kuchukua. Leo spika amenituhumu yeye, amenihukumu kabla ya kupata ushauri wa kamati. Kwa sababu siku ile ananihukumu bungeni tarehe 18 Juni 2024 alikuwa hajashauriwa. Sasa yale aliyokuwa anayazungumza alikuwa aliyatoa wapi? Kwa sababu ilikuwa inatosha tu yeye kwamba Mheshimiwa Mpina ameongea na vyombo vya habari, jambo ambalo kuongea na vyombo vya habari kamati nendeni mkatathmini kwamba je, hakuvunja sheria, hakuvunja kanuni. Spika tarehe 18 Juni 2024 alitakiwa kuishia hapo. Sio vifungu mara vifungu vimevunjwa. Nani aliyemwambia kwamba vifungu vimevunjwa? Wakati una kamati iliyowekwa kikanuni ya wewe kukushauri. Si ungeipelekea kamati ndio ingeenda kupitia sasa, ikasoma vile vifungu kwa utulivu, ikaona kama kuna kanuni imekosewa au kuna sheria imekosewa. Sasa tarehe 18 Juni yeye wakati anatoa hizo hukumu zake na nimekosea hiki, nimemkosea yeye, nimefanya nini, ili ilikuwa ni hukumu tayari, wala ilikuwa sio kuagiza kamati iende kumshauri. Aliyokisema spika tarehe 18 Juni 2024 ndio hicho alichowasilisha kwa kamati tarehe 24 Juni 2024. Ni wazi kuwa kamati haikuzingatia ushahidi wangu wa kusema na wa maandishi, na kwa kuwa tayari kamati hiyo ilikuwa na hukumu ya spika ya tarehe 18 Juni 2024. Kwa hiyo mimi nilipelekwa pale tu kama mbuzi wa kafara kwenda kusikilizwa kwenye hiyo kamati, kwa sababu wao tayari wana kanuni ya 70 ambayo ndio inatupa fursa ya kupeleka vielelezo vya ushahidi kwa spika. Kanuni hiyo hakuna usiri wa vielelezo hivyo vinavyopelekwa kwa spika. Huo usiri anaozungumza spika anautoa wapi? Hakuna. Inasema tu unaweza kutoa ushahidi ukiwa bungeni, ukiwa unaongea, unaweza kutoa ushahidi ulio nao au ukauleta baadaye. Haijasema kwamba ule ushahidi ni siri wakati unaupeleka kwa spika. Kama ingekuwa ni siri, ingekuwa imewekwa pale kwenye kanuni. Amekimbilia kwenye vifungu kule vya sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge, ambazo vyote vifungu walivyovitaja na vingine hata kwa kuvikosea havihusiani na hili eneo, lakini makosa ya jinai hayawezi kukeuzwa kuwa yakawa makosa ya utovu wa nidhamu. Hayo yote walikuwa wananitengenezea tu sababu ili waweze kuniadhibu kama walivyokuwa wamepanga wao kuniadhibu, lakini hakuna kifungu chochote kilichovunjwa cha kanuni ya bunge na cha sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge sura ya 296. Kuvuja kwa baadhi ya nyaraka za bunge kwenye mitandao ya kijamii kabla ya kufika bungeni. Sasa hapa nataka nionyeshe kwamba kwa sababu Mpina, mimi Mpina, nyaraka hizi zilikuwa za kwangu mimi, nimempelekea spika, za kwangu mimi, nimempelekea spika. Lakini kuna nini tunachokiona ofisi ya spika? Katika ofisi ya bunge upo ushahidi wa nyaraka zilizoandaliwa rasmi kuingia bungeni zikavuja kwenye mitandao ya kijamii kabla ya kuwasilishwa bungeni. Lakini spika hajawahi kuliambia bunge nini kilichosababisha taarifa nyeti kama hizo kuvuja kabla ya muda wake, na kwa nini taarifa ya mbunge ambayo wala sio taarifa rasmi iliyoandaliwa kwa ajili ya kuingia bungeni ichukuliwe kwa jazba kubwa kiasi hicho. Kwa sababu alichokuja nacho Mheshimiwa Spika tarehe 18 Juni 2024 amekuja kwa jazba kubwa sana. Lakini ofisi ya bunge ile, nyaraka za serikali zipo huwa zinavuja. Nyaraka za bunge sio leo kuanza kuvuja, huwa zinavuja, zinaenda mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Hatujawahi kumuona anakuja na jazba namna hiyo bungeni. Kilichompa jazba kwa taarifa ya Mpina mimi niliyokuwa nampelekea yeye, ambazo wala sio za siri wala sio taarifa rasmi za bunge, zilikuwa ni nini mpaka aje kwa jazba namna hiyo na kuhukumu hata kabla ya kusikiliza, kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuvunja kanuni za bunge akiwa yeye ndio msimamizi mkuu wa kanuni za bunge. Mtakumbuka mkataba wa IGA kati ya Tanzania na Dubai. Mtakumbuka mkataba wa IGA kati ya Tanzania na Dubai kuhusu uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam. Mkataba huu ulivuja katika mitandao ya kijamii katika hatua Katika hatua ya kuwasilishwa bungeni na kulilazimu bunge kujadili hoja hiyo kwa kutumia nyaraka zilizovuja kwenye mitandao. Mpaka bunge siku ile linajadili huu mkataba wa IGA wa bandari ya Dar es Salaam, wa mkataba wa Tanzania na Dubai, halikuwa limeletewa taarifa rasmi na ofisi ya bunge. Ofisi ya bunge ilitumia taarifa zilizovuja kwenye mitandao, na spika hakuweza kutuambia kama wabunge nini kilichosababisha taarifa ya mkataba huo ikavuja kwenye mitandao ya kijamii kabla haijawa tabled na kuingizwa bungeni, na wala hakupata jazba kama taarifa za Mpina zilivyovuja kwenye mtandao. Nini kilichomsababisha taarifa za Mpina apate jazba kiasi hicho? Lakini pia zilivuja taarifa za uchambuzi wa mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendeshaji na uboreshaji na utendaji kazi wa bandari ya Dar es Salaam. Katika mkataba ule ule wa IGA, timu ya wataalamu ya bunge iliufanyia uchambuzi kabla ya taarifa hizo hazijaenda kwenye kamati husika, na kabla taarifa hizo hazijaenda labda bungeni, zilivuja kwenye mtandao. Na taarifa ilizunguka kwenye mtandao na wengine tuliikuta, lakini haikuwahi kukanusha na ofisi ya bunge kwamba sio taarifa rasmi ya bunge. Kama haikukanushwa, maana yake kwamba ilikuwa ni taarifa rasmi ya bunge ambayo ilivuja kwenye mtandao. Kama ilivuja kwenye mtandao na taarifa hizo zimeandaliwa na ofisi ya bunge, spika alikuwa nayo nafasi ya kulieleza bunge nini kilichosababisha mtandao nani taarifa hizo zivuje, lakini hata kuchukua hatua kwa nani aliyesababisha taarifa hizo kuvuja, walioziandaa ni akina nani, walichukuliwa hatua gani? Sasa kwa nini hii ya Mpina leo hasira ziwe kubwa kiasi hicho? Tena taarifa yake wala sio taarifa rasmi ya bunge, naendelea kusema kwa sababu sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge inazungumzia taarifa rasmi ya bunge. Sasa hii iliyoandaliwa na wataalamu wa bunge kwa ajili ya kupeleka kwenye kamati, hiyo ni taarifa rasmi ya bunge. Hii iliyoandaliwa na serikali na kuletwa bungeni ili iwasilishwe bungeni, hiyo ni taarifa rasmi ya bunge. Kwa nini spika hakupata jaziba zilipovuja nyaraka hizo na hakulieleza bunge kwamba amesikitika kuvuja kwa nyaraka hizo na pengine hata amemchukulia nani hatua? Kwa nini kwa Mpina tu awe na jaziba kubwa kiasi hicho? Tena nyaraka zenyewe ambazo sio taarifa rasmi za bunge, ni taarifa zake yeye Mpina. Kuhusu mimi kuwa mbunge kuanzia mwaka 2005, na hivyo ni mzoefu na ninafahamu ipasavyo sheria na kanuni na taratibu zinazoliongoza bunge. Ni kweli kabisa mimi Luhaga Joelson Mpina ni mbunge wa jimbo la Kisesa tangu mwaka 2005, miaka 19 sasa. Nimekuwa mzingativu wa sheria, kanuni na taratibu zinazoliongoza bunge. Mfano tarehe 3 Mei 2023 na tarehe 4 Juni 2024, Mheshimiwa Spika aliniagiza kuleta ushahidi, nikatii tena kwa wakati uliopangwa. Agizo la kuitikia wito wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge nilitekeleza tena kwa wakati. Maamuzi ya kuhamishwa kamati ya bunge kabla hata ya kipindi cha kubadilishiwa kamati, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya bajeti hapo katikati miaka hiyo, mwaka 2022, ghafla nikaletewa taarifa kwenye kamati, natakiwa nihame muda huo huo kwenye kamati ya bajeti, nihame niende kamati nyingine, na ikaelekezwa kwamba tena nikutwe nibebewe mpaka na vifaa. Utaratibu wa kubadilisha kamati huwa wabunge wanapewa kamati wanaitumikia nusu kipindi, kwa maana ya miaka miwili na nusu, nusu ya miaka mitano. Lakini nikiwa nimetumikia kamati hiyo mwaka mmoja tu, nikaletewa uhamisho tena wa immediate. Msaidizi wa ofisi ya bunge anasema, Mheshimiwa Mpina, tunakuja hapo tunakuletea barua, Mheshimiwa Spika ameamua kukuhamisha kamati na unatakiwa kuhama mara moja na tutakuja kukusaidia kubeba mizigo. Ilikuwa kama vile nafukuzwa, kama vile kuna jambo lililokuwa linatakiwa kufanyika kwenye kamati hiyo ya bajeti, mimi Mpina sikutakiwa kuwepo. Nikahamishwa kama mwizi kwenye hiyo kamati. Sikuwahi kulalamika mahala popote wala hata kuzungumza na vyombo vya habari. Nilivumilia tu, kwa sababu mimi siwezi kushindwa kufanya kazi na kamati yoyote. Nimeenda kamati ya katiba na sheria nikaendelea kufanya kazi vizuri tu, wala sikulalamika. Hata kwake sikuenda kumwambia kwamba kwa nini umenitoa kwenye kamati ya bajeti. Na kwa kweli mimi nimekaa kwenye kamati za fedha muda wote, lakini nilikubaliana wala sikulalamika. Kuna mambo yanajitokeza hata kuchangia humo bungeni, mtu umepewa dakika 10, ghafla unaambiwa dakika zako zimeisha. Ukiangalia muda wako wa kuzungumza umezungumza dakika 8 point. Umebaniwa muda wako, unakuja kuangalia muda wako umepunjwa, umepewa dakika 8, unazimiwa maiki ukiwa na dakika 7. Sijawahi kulalamika mahala popote, lakini haya yamekuwa yakifanyika.
Sasa kama mimi sina nidhamu kwake, si ningekuwa nimelalamika, nisingeweza kuyavumilia haya, si ningekuwa nimelalamika tu muda mrefu. Mifano mingi ya uendeshaji wa vikao. Pengine hata mtu umeweka vipaumbele vyako kwamba mimi na vipaumbele vitano. Inafika siku ya siku, siku ya kipaumbele chako unaambiwa huwezi kuchangia wachangiaji wengi. Unatoa hayo mambo yanatoka wapi? Kipaumbele changu mimi nilichochagua, spika alitakiwa kuipanga ratiba kuhakikisha kwamba wabunge kwa namna walivyopanga vipaumbele lazima kila mbunge aongee. Hata kama kuomba extension ya kuongeza muda wa bunge, lakini huwezi kumnyamazisha mbunge ambaye amejipanga vipaumbele. Ulisema vipaumbele vitano, inafika siku ya kipaumbele unasema kwamba hamna nafasi. Mambo haya tumeyavumilia wala hatujaweza kusema mahala popote. Mimi ni mbunge mwaminifu na mtiifu kwa Mheshimiwa Spika kwa muda mrefu. Kanuni za bunge pia naziheshimu muda wote, na ndiyo maana miaka 19 leo sijawahi mimi kuitwa kwenye kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge na pia sijawahi kuingia kwenye ugomvi na maspika wowote ule katika muda wangu wote wa miaka 19. Nimefanya kazi na Mheshimiwa Samuel John Sitta, mzee wa kasi na viwango, standard and speed. Nimefanya kazi na Mama Anna Sembamba Makinda, spika wa kwanza mwanamke nchini kwetu. Nimefanya kazi na Jobu Justino Ndugai. Wote hawa sijawahi kuwakosea zaidi ya kunipongeza kwa kazi nzuri ya uwakilishi wa wananchi ambao nimekuwa nikiifanya katika muda wote. Na kwamba katika kuisimamia serikali kwa moyo wa dhati kabisa, na mimi nichukue kuwapongeza sana na Mheshimiwa Samuel John Sitta, Mwenyezi Mungu azidi kumrehemu huko aliko kwa kazi nzuri aliyowatendea Watanzania. Akina mama Anna Makinda, mnajua alivyokuwa akilisimamia bunge. Hata likitokea kosa moja tu kwa kipindi cha escrow, lilikuwa kosa moja tu la escrow kwenye kitabu cha CAG, kosa moja tu la escrow, lakini iliitishwa kamati, iliundwa kamati ya bunge maalum kwa ajili ya kushughulikia na hilo kosa, na kila kitu, uhalifu wote na ufisadi wote na wizi wote uliokuwemo kwenye escrow, kosa moja kwenye kitabu kizima cha CAG mwaka ule. Na mimi nilikuwa miongoni mwa wajumbe wa kamati ya escrow tuliolishauri bunge hatua gani ya kuchukua juu ya ule wizi uliokuwa umefanyika. Sasa mnakumbuka mambo ya Richmond yalivyosimamiwa na kina mzee Samuel Sitta. Walihakikisha rasilimali za nchi, walihakikisha fedha za umma, hakuna mtu yoyote atakayekuwa na kibali ya kuzichezea. Kuna mtu yoyote atakayekuwa na kibali cha kuchezea. Kwa hiyo mimi nasema kabisa kwamba hawa mzee Samuel Sitta ametangulia mbele ya haki, lakini naendelea kusema Mungu amrehemu kwa kazi nzuri sana ambayo aliifanya ya Watanzania ya kuhakikisha kwamba, na wengine hao niliowataja, ya kuhakikisha kwamba rasilimali za umma zinalindwa kikamilifu, lakini na kudhibiti kabisa kuhakikisha kwamba fedha za umma zinatumika vizuri na zinalindwa. Nimetumikia kamati mbalimbali za bunge, zaidi ya kamati 7 toka niwe mbunge. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya uwekezaji na biashara, mjumbe wa kamati ya hesabu na mashirika ya umma, nimekuwa mjumbe wa kamati ya fedha na uchumi, mjumbe wa kamati ya uchumi, viwanda na biashara, na nimekuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya bajeti, nimekuwa mjumbe wa kamati ya katiba na sheria, nimekuwa mjumbe wa kamati ya sheria ndogo, ambako kote nilivikwa nishani. Pia nimekuwa mbunge wa Bunge la Afrika kwa miaka 5 mfululizo, ambapo pia nimetumikia kamati ya fedha katika bunge hilo. Pia nimekaimu nafasi mbalimbali katika kamati hiyo nikiwa kama mwenyekiti, nimekaimu kama makamu mwenyekiti, nimekaimu kama lapota katika kamati hiyo. Nimeshiriki vikao vingi vya kimataifa na kupata uzoefu mkubwa na weledi mkubwa wa uendeshaji wa mabunge sehemu mbalimbali. Kutokana na uzoefu huo, nitaendelea kuwa mtiifu wa bunge, kanuni za bunge kwa spika, ili kuhakikisha kwamba uzoefu nilioupata unakuwa na tija kwa taifa letu na pia kwa umma. Upendeleo wa adhabu. Baadhi ya waheshimiwa wabunge wamekuwa wakitoa maneno ya kashfa ndani ya bunge ambayo ni kinyume cha sheria na kanuni za bunge, lakini wamekuwa hawapelekwi kamati ya maadili wala kufukuzwa bungeni. Hali hii inaweza kuleta hisia ya upendeleo kwamba wanaochukuliwa hatua ni wale ambao hawana mamlaka ya uwaziri, Uongozi wa bunge hawana godfather na wametoka familia maskini. Mfano, waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba aliwahi kuliambia bunge kuwa lifanye shughuli ya uganga wa kienyeji, mambo ya uchumi aachiwe yeye daktari wa uchumi. Lakini badala ya muhusika kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni kwa kulidharau bunge, badala yake spika aliamua kuelekeza maneno hayo yaondolewe kwenye Hansard ya bunge. Mbunge anasema mbunge, waziri ni mbunge, amesimama ndani ya bunge, amekashifu bunge lifanye kazi ya uganga, huku akijua kwamba kazi ya wabunge sio uganga, kazi ya ubunge ni uwakilishi wa wananchi, na amesema ndani ya bunge na watu wote wamesikia, lakini spika hakupata jazba wala hakuchukia. Badala yake akasema tu maneno hayo yafutwe. Mpina kwenda, lakini Mpina amefukuzwa bungeni vikao 15 mfululizo kwa kuongea na waandishi wa habari, kuwapa wananchi haki yao kikatiba ya kupata taarifa kutoka kwa wawakilishi wao kuhusu jambo muhimu kwa mustakabali wa taifa lao, ikizingatiwa pia kuwa uwajibikaji, uwazi, ukweli na demokrasia ndio msingi wa uendeshaji wa mabunge duniani kote. Huwezi ukawa mbunge unafanyia mambo yako chumbani. Huwezi ukawa mbunge unafanya kazi ushinde kuwapa taarifa wananchi ambao unaowawakilisha. Sasa wengine wanalitukana bunge zima, ndani ya bunge wanachofanywa ni kufutwa yale maneno, wala sio kuambiwa waliombe radhi bunge, wala sio kupewa adhabu nyingine yoyote. Anayesema spika ndio anasema hayo maneno yafutwe, wala sio yule aliyoyasema yafute, kwa sababu tu yule ni waziri, kwa sababu tu yule ana cheo. Ni kwa sababu akina Mpina wanafukuzwa vikao 15 mfululizo kwa sababu wanatoka familia maskini na kwa sababu hawana godfather wa kuwasemea. Huyu waziri alikuwa anaogopa yeye kwa sababu ana watu wa kumsemea. Tuhuma nzito za utovu wa nidhamu kutoka mamlaka ya spika ya bunge zilizoelekezwa kwangu. Spika amechukizwa. Spika, nilitegemea tuhuma nzito za utovu wa nidhamu na kupoka mamlaka ya spika na bunge zilizoelekezwa kwangu. Nilitegemea baada ya taarifa yangu kuwa nimeitoa na nimeifikisha ofisini kwake, naamini kwamba hata wakati alipokuwa anatoa taarifa yake tarehe 18 Juni 2024 alikuwa ameshaisoma taarifa yangu. Nilitegemea angechukizwa sana na mambo yafuatayo. Moja, spika angechukizwa sana na waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa kilimo, Mheshimiwa Hussein, waziri wa kilimo, na spika angechukizwa sana na waziri wa fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba na waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe waliotoa msamaha wa kodi, yani import duty asilimia 35 na VAT asilimia 18 kwa wafanyabiashara wanaoingiza sukari nje ya nchi bila kibali cha bunge. Una taarifa umeshaletewa. Kuna mawaziri wameshasamehe misamaha ya kodi kinyume cha sheria. Wamesamehe VAT kwa sheria iliyotungwa na bunge. Wamesamehe import duty kwa sheria iliyotungwa na bunge. Nilitegemea Mheshimiwa Spika, baada ya kusoma taarifa hiyo, hayo yangemchukiza sana. Lakini kwa sababu misamaha ya kodi imetolewa na serikali imekosa mapato na wananchi wengine wanalipa kodi, wengine wamesamehewa kulipa kodi. Nilitegemea mawaziri hawa ndio hao sasa ambao walikuwa wamepoka mamlaka ya bunge, na jambo hili halikuhitaji uthibitisho kwa sababu mawaziri hawa wamekuwa wakisema ndani ya bunge kwamba wamesamehe VAT, wamesamehe import duty ya kuingiza sukari kutoka nje ya nchi katika msimu wa mwaka 2023 mwaka 2024. Sasa nilitegemea badala ya spika kuchukizwa na mbunge kuchapisha taarifa yake, angechukizwa na haya, kwa sababu hao ndio waliopoka mamlaka ya bunge, tena kwa kiwango kikubwa. Wamepoka mamlaka ya bunge, wamepoka mamlaka ya Watanzania. Nilitarajia spika angechukizwa na kitendo cha waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kutoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi zaidi ya mahitaji ya nakisi ya sukari gap sugar, hali inayopelekea kuwa viwanda vya ndani na wakulima wa miwa takriban 12,500 kukosa soko la miwa.
Hii ni kinyume na sheria ya sukari namba 6 ya mwaka 2001 na marekebisho yake ya mwaka 2020. Jambo hili halihitaji ushahidi pia, kwa kuwa waziri wa kilimo alishakiri bungeni kwamba ni kweli ameagiza sukari zaidi ya Gap Sugar. Pengo la nchi tulilo nalo na sukari iliyoagizwa ni nyingi zaidi kuliko pengo tuliyokuwa nalo. Tulikuwa na pengo la sukari tani 100,000 tu. Waziri wa kilimo ameagiza tani 410,000. Maanake zaidi ya 310,000 ya sukari ambayo hatujui anaileta aipeleke wapi, wakati viwanda vyetu vya ndani vinazalisha. Lakini hayo hayakumchukiza spika, amechukizwa na kuprinti mimi dokumenti yangu mimi. Hayo yeye hayakumchukiza. Nilitarajia spika angechukizwa na kitendo cha waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kuruhusu kampuni binafsi isiyo na viwanda na isiyo na sifa stahiki ya kuagiza sukari nje ya nchi. Kuagiza sukari nje ya nchi kinyume cha sheria ya sukari namba 6 ya mwaka 2001 na marekebisho yake ya mwaka 2020. Hayo mimi mambo hayo matatu niliyomwasilishia Mheshimiwa Spika, nilitegemea alipoisoma taarifa yangu angechukizwa sana na Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, angechukizwa sana na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wa kilimo. Angechukizwa sana. Lakini badala yake anachukizwa na mimi niliyemletea taarifa ya kumuonyesha kwamba kuna uvunjifu mkubwa wa fedha za umma, kuna harufu ya rushwa na ufisadi eneo fulani ambalo inatakiwa bunge ambalo kazi yake ndio kuisimamia serikali limulike hilo eneo ili liweze kujua kuna nini kulikoni. Nilitegemea msimamo ungewekwa pale. Badala yake mimi niliyotoa taarifa ndio nafukuzwa niondoke bungeni. Na ninafukuzwa na spika anayeliongoza bunge linaowakilisha wananchi ambao wamelituma bunge kwenda kusimamia rasilimali za umma, na sio serikali iliyonifukuza. Ni spika aliyepewa jukumu la kuliongoza bunge ili liweze kutenda haki kwa wananchi. Kuhusu kupoka fursa ya spika bunge kutumia mamlaka yaliyopewa kikanuni kufanya kazi ya ushahidi uliotolewa bila kuendeshwa na mashinikizo kutoka kwa umma ambao unaendelea kujadili ushahidi huo na kutoa hukumu. Haya yalikuwa ni maneno ya Mheshimiwa Spika aliyasema. Sasa nini ninachosema hapa? Nasema kwamba nimepoka fursa ya spika na bunge kutumia mamlaka waliopewa kikanuni kufanyia kazi ushahidi uliotolewa bila kuendeshwa na mashinikizo kutoka kwa umma ambao unaendelea kujadili ushahidi huo na kutoa hukumu. Nini maelezo yangu? Hakuna kanuni iliyotajwa inayofafanua maana ya kupoka ama inayotafsiri kitendo cha mbunge kuongea na waandishi wa habari kuwa ni kosa la kinidhamu liitwalo kupoka fursa ya spika na bunge. Hakuna mahala popote iliyoandikwa. Sasa tutakuwa tunafanyia yani hisia za mtu anavyohisi yeye, mnafanyia hivyo. Kwa sababu bunge linaendeshwa na kanuni na sheria. Sasa kanuni gani inayosema mimi nikiongea na waandishi wa habari nimepoka mamlaka ya spika? Sheria gani inayosema mimi nikiongea na waandishi wa habari nakuwa nimepoka mamlaka ya spika? Kwa kuwa inaelezwa kosa hilo ni kosa la kikanuni, ingekuwa haki kama kanuni hiyo ingekuwa imetajwa, lakini kimantiki maelezo ya spika yanahusiana na kanuni ya uhuru wa mahakama katika kufanya maamuzi na sio uhuru wa bunge katika uendeshaji wa bunge. Aidha, msingi wa haki asili, natural justice, chombo na mamlaka inawajibika kutoa sababu za maamuzi yaliyofikiwa na chombo hicho au mamlaka hiyo, na sababu hiyo ziwe za msingi wa kisheria, rational. Kwa kuwa hakuna kanuni inayotengeneza kosa la kupoka mamlaka ya bunge kwa umma kupewa taarifa juu ya ushahidi.